Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Ujambo?
Sijambo mama. Mama, mbona hujaniamsha tuje kusaidizana kazi?
Mwanangu. Unajua leo weekend ulitakiwa upumzike ili uwe na maandalizi ya kesho kwenda shule.
Sawa mama. Mama, baba yuko wapi? Maana nilikuwa na shida naye.
Nimetafakari leo huku nikiiwaza kesho yangu, ni kipi cha kufanya ili kuikomboa familia yangu iliyokingwa na kiza kizito cha maelewano, shida, kunyimwa furaha, amani ndani ya nyumba. Nashindwa kuelewa niwaze pesa au niwaze familia, maana yote yananikabili katika kichwa changu kimoja, huku nikilala na kufumbwa na mazito. Natamani sana vyote kwa pamoja niweze kuvipata. Zindo, ni kipi nifanye mimi Zindo?
Baba ametoka. Alidamka asubuhi sana leo.
Wewe kiporomondo wewe. Si nimekwambia usifanyishe mwanangu kazi. Umeona huyu house girl?
Eh, mama.
Na yeye pishe hivi kwanza. Eh? Umeona huyo mtoto house girl? Nimeshakwambia usimpe mwanangu kazi. Pumbavu wewe.
Mabingwa kwa mshumu ndani. Yaani nyie mmeamka asubuhi, badala ya kufanya kazi, mnakuja mnashikana kupigana pigana kuvutana.
Eh, na hebu fuata yako bwana.
Nifate yangu nini mama? Wewe si mkubwa jamani. Na wewe anti mdogo. Auone aibu kila siku unapigwa?
Anti, naomba tusamee tu bure maana sisi yani sisi ndio tunaleta makelele humu ndani, tusamee.
Jamani. Na wewe utaonewa mpaka lini? Utaonewa mpaka lini? Ewe mwanamke jiongeze. Umeshikwa sikio, shika pua vuta. Ha? Eti inabidi nikufundishe ngumi eh? Za saizi.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu tukuhudumia nini?
Tango shilingi ngapi?
Tango 500.
500. Naomba nigee moja.
Na nini tena?
Hapa kwenye nyanya unauzaje?
Nyanya moja 200.
Moja 200.
Yeah.
Naomba unigee mbili kwa za kachumbari.
Nini tena?
Kitunguu. Hapa bei.
Tango huko 200, huko 100.
Naomba kimoja cha 200. Pilipili naomba uniwekee mbili.
Na nini tena?
Naomba uniwekee na ndizi mbili.
Usisahau udongo.
Udongo wa nini?
Tunakula.
Anakula nani?
Hapa inakuwa shilingi 3,000.
3,000. Toa hela baby. Lipa hela. 3,000. Toa 3,000. We vipi? Mbona hivyo? Hata kama unakuwa hivyo na mimi niwaje?
Kwa bado 2,000.
Bado 2,000.
Eh? Ah, round about. Wanasemaga round about. Nikirudi shehe. Yaani nikigeuza na kuletea sasa hivi.
Okay, usisahau basi, maana wewe ndo mteja wa kwanza.
Namshindikiza mwanangu. Haina shida bosi wangu.
Haya twende. Hebu njoo kwanza hapa tuongee. Njoo tuongee.
Mwanamke ana vituko.
Na vituko gani?
Haya.
Ninachotaka kukuuliza ni kwamba umejipangaje kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe?
Mahusiano. Hicho tu. Yaani mimi hapa kuna waswahili fulani sio wanasemaga golilo. Golilo. Na nani hii siku ya soko. Jana nimeingia kule. Baada ya kufika kule nimenunua kijiko. Umeona kwanza kitu cha kwanza hicho? Nimenunua bilika. Umesikia hiyo? Nimenunua miswaki hiyo miwili kwa ajili yetu sisi na wewe. Mimi na wewe, sio sisi, mimi na wewe.
Sasa mimi hilo birika, kijiko ndo kujipanga huko. Mimi nakuona uko serious. Hauko serious kabisa wewe.
Manajima, ina maana leo huku ndani hakupikwi?
Muulize kinyamkela wako huyo.
Unasemaje? Nimeuliza hivi, humu ndani hakupikwi?
Nimekujibu hivi, muulize kinyamkela wako.
Kinyamkela ndo nani?
Sio kimada wako.
Mama Najma, najua unipendi.
Ina maana unaniambia Kimada Kinyamkela, Kinyamkela ndo huyu?
Ila neno lingine kwako. Kwani ni nani? Si kimada wako huyo?
Ila Mama Najma, wewe si umesema utakuwa unapika mwenyewe.
Mimi niwapikie nyinyi. Eh? Yaani niwapikie chakula niwatengee mle.
Mama Najma. Mama Najma. Brenda Bob.
Lakini mume wangu, usijali.
Pole sana.
Haya mambo madogo tu lakini mume wangu.
Inaonekana kama mnaishi kwa mateso sana humu ndani.
Hapana. Hata usijali mume wangu. Hana shida yoyote.
Kweli?
Kabisa.
Mnanichanganya.
Nigie mizigo yangu niondoke.
Sasa jamani, jamani. Usikasirike.
Jamani ya nini? Hebu nigie vitu vangu bwana, ushanikera. Yaani umejizima unauliza umejiandaje kuhusu na nini? Hebu unasema sio vijiko, hebu toka hapa.
Sawa sawa, njoo basi.
Toka bwana.
Njoo basi.
Toka tu mikono yako msibali.
Hey. Hey.
Mjomba.
Oh, mjomba.
Ndio mjomba.
Yaani nimekaa ndani nimekusubiri sana kwa muda mrefu.
Kwani mjomba ulikuwa unanisubiri mimi?
Nilikuwa nataka leo nionje chai yako.
Jamani, shikamoo.
Marhaba. Haya, na mizigo yote hiyo.
Mjomba, nimeona nipitie sehemu ninunue vitu tena, vitu vya kupika pika. Si unaelewa tena?
Oh. Hapo hivyo ndo napendaga mjomba. Hiyo ndo napendaga.
Ah, mjomba.
Hamna shida mjomba.
Ah,
Baadaye sana mjomba.
Nani? Hey, kipenzi, karibu.
Asante. Mbona umechelewa kufungua mlango hivi? Kuna usalama kweli ndani?
Baby, usalama upo.
Kweli?
Nimekumisi. Karibu.
Nimekumisi pia.
Karibu kipenzi changu.
Asante sana.
Kipenzi, mbona unaonekana kama uko sawa? Una tatizo gani? Au nimekukwaza? Niambie.
Hapana. Ni mambo tu ya kazini. Haujanikwaza chochote. Vipi na wewe unaendeleaje hapa?
Mimi niko salama kama unavyoniona.
Eti eh?
Vipi? Umeshakula?
Hapana, bado sijakula.
Basi ngoja nikakuandalie chakula.
Sawa. Maana natakiwa nile halafu nile tena.
Unapenda wewe.
Napenda.
Bora maana yani nimekaa hapa naota ndoto za ajabu ajabu tu.
Basi kipindi mimi niko njiani, nadhani ukawa unaletewa ndoto za ajabu ajabu kwa sababu yangu.
Baby wewe muongo.
Nitashukuru kama utanipatia kwanza chakula.
Okay, sawa. Napenda.
Mimi nilikuachia maagizo uyafanye, halafu nimekuta hujayafanya, halafu na wewe siku mbili nzima huonekani hapa, ulikuwa wapi? Maana hunijibu.
Yaani mzee wangu, nisikilize nikwambie kitu.
Wewe uliniambia mwanangu, we siku hizi umeshakuwa, tabia za kulala ndani sio nzuri. Fight katika utafutaji wa pesa. Pesa ndio kila kitu, pesa. Kwa hiyo katika siku hizi mbili ambazo umeona mwanao sipo, ilikuwa katika utafutaji.
Wewe usijifanye umwendo wazimu. Nitakukaanga makofi sasa hivi. Unielewe. Ina maana mimi nimekuachia maagizo, ina maana umekaidi. Eh?
Ah?
Ina maana wewe umejiunga kwenye makundi ya kuvuta bangi. Eh? Yaani unachokiongea hapa mimi sikuelewi. Unaongea ovyo ovyo. Ina maana wewe Milembe wewe inakuhusu.
Sawa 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 mzee, nimekuelewa. Lakini baba, wewe mwenyewe unakumbuka kabisa. Si wewe uliniambia mwanangu, fight katika utafutaji wa kazi. Sio wewe uliosema? Eh? Na mimi nimesema kweli ni sahihi. Na juzi nakwambia sio kweli. Na juzi nilipotoka kazini nikakutana na
Mbona kama uko sawa? Eh?
Wewe kila siku ukija unakaa tu kidogo unaondoka.
Hebu jitizame. Kauzuri kote kamekimbia kwa kukasirika. Eti haipaswi hivyo hivyo bwana. Sawa. Kama unataka niwepo hapa basi leo nitakuwepo hapa.
Kweli.
Nitaondoka baadaye sana. Kama fly. Nitakuwepo hapa. Kwa hiyo acha niweke na shati pembeni.